Huo uongo wa kupindukia huo. Yaani Zuchu anaweza kulea watoto? Zuchu mwenyewe mtoto anawezaje kulea watoto? Yaani Zuchu ukimwona pale yeye mwenyewe mtoto anahitaji kulelewa. Anawezaje kulea wale watoto?
Nikasema hivyo lakini.
Ndio maana nimesema
Watoto wake wapo yani comfortable sana wakiwa na Zuchu.
Yaani hiyo ni trending. Kwa Zari namna ambavyo alivyo. Ili watu wamsikilize ni lazima aongelee habari za Diamond au habari za WCB. Akija yeye kama yeye Zari kuzungumza habari zozote, nani atakayemsikiliza? Au nafikiri hii nguvu Zari yuko nayo anaipata wapi? WCB na Diamond Platnumz. Unafikiri angekuwa hayuko sawa na Diamond na nini, unafikiri hizi balozi angezipata? Ni ngumu. Hii nguvu kubwa sana anaipata kwa sababu ya Diamond. Huo ndio uhalisia. Kwa hiyo habari ya kuzungumza sijui nini na nini, huo ni uongo huo. Uongo wa kupindukia. Tayari huyu ukiingia katika mitandao ya kijamii ama YouTube ukiandika Zari ya charuka na kumtukana Mange Kimambi utazikuta hizo video. Sawa? Kwa hiyo habari anayozungumza Zari nadhani ni trending tu. Amepata huo balozi, anataka azidi kufanya vizuri, kilichomleta kionekane na waliompa ubalozi wasione kama umempa mtu ambaye sio sahihi. Huwa napenda kuongea kwa ushahidi kwa sababu ndio maana ya kujiita mzee wa fact, mzee wa busara. Diamond tunaangalia ndio msanii ambaye ana ushawishi mkubwa kwenye mitandao ya kijamii. Si kweli? Hilo mimi sipingi. Sawa? Ana almost kama milioni, ngoja tuangalie hapa. Twende na ushahidi bwana. Ndio maana umemfuata mtu wa busara. Upate busara, upate hekima. Tunaenda kwa Diamond, Simba la Masimba Dangote, akaunti yako ya Instagram. Uko wapi Simba? Huyu hapa. Ana milioni 17.4 Diamond. Sawa. Twende tu pale Nigeria kwa Rema. Sawa. Ana milioni 6 Rema. Diamond ana milioni 17. Rema ana milioni 6. Lakini nani anapiga show kubwa na kujaza katika hizo arena? Ni Rema. Kwa hiyo tunasema nini? Kuwa na nguvu ya mitandao, kuwa na nguvu kubwa kwenye mitandao ya kijamii ni kitu kizuri na ni kitu kikubwa ambacho kinakusaidia. Lakini nguvu ya mitandao kwenye nguvu ya mitandao ya kwenye mitandao ya kijamii haikupi show wewe kwenye hizo arena. Hii ni habari nyingine. Umeelewa? Ili ufikie hatua ya kwenda kujaza hizo arena kuna sifa zake kubwa sana. Sio tu eti nguvu ya mitandao ya kijamii. Sababu hao followers 17,000 sio wanaoenda kujaza hizo arena. Ni mziki mzuri ambao unatakiwa kwenda kujaza hizo arena. Kwa hiyo ukiangalia hivi ilibidi Rema atulie, Diamond aende kujaza arena. Lakini Diamond tunayezungumzia sasa hata show kwenye arena hata moja. Hata show ya kusindikiza, achilia mbali show yake, kusindikiza tu hajawahi. Kwa hiyo we all know Diamond ndio msanii ambaye ana ushawishi mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na nguvu kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini hiyo haitoshi ya kukuthibitisha kwamba wewe ndio msanii mkubwa. Sababu wapo watu pia ambao sio wasanii lakini wana nguvu kubwa sana ya ushawishi kwenye mitandao ya kijamii. Ma influencer. Lakini wana jambo gani mjini? Kwa ile nguvu ya mitandao itamsaidia Diamond kupromote muziki wake. So iko hivyo. Kwa hiyo kama Zari amezungumza hivyo, Zari ni ex wa Diamond Platnumz. Ni mzazi mwenzake na Diamond Platnumz. Hapa juzi tu kwa kuna trending zinaendelea. Diamond na mara Zari kapiga picha na Zuchu, Diamond kapiga picha na mume mwenzake yule. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wanaelewana. Kwa hiyo usishangae Zari kuongea hivi. Mbamba ngoma huvutia kwake. Sababu anajua akiongea hivi yule ni mzazi mwenzake, ugali ukiingia yule Tifa na Nilani na sui na nani wataendelea kula. Umeelewa?
Kwa hiyo mimi tusizingatie.
Watanzania wamepanda juu bwana, wanasema hata kama wanapenda hizo trending za mitandao na nini, wasizidi kuona Watanzania kama hawafahamu vitu au ni wajinga. Kwa maana kwamba kwenye press ya Zari pia amezungumza kwamba hamfahamu Mange Kimambi. Sasa mzee wa fact pia anaweza akaamini hilo kwamba pengine Zari hafahamu Mange Kimambi ni nani.
Sio kweli. Sio kweli. Ipo video Zari anacharuka anamwongelea Mange Kimambi. Zari huyu ukiingia katika mitandao ya kijamii ama YouTube ukiandika Zari acharuka na kumtukana Mange Kimambi utazikuta hizo video. Sawa? Kwa hiyo habari anayozungumza Zari nadhani ni trending tu. Amepata huo balozi, anataka azidi kufanya vizuri, kilichomleta kionekane na waliompa ubalozi wasione kama umempa mtu ambaye sio sahihi.
Labda hapo hapo tumalizie bwana, lakini pia amezoea akagusia pia kwamba watoto wake sasa hivi wanaishi Dar es Salaam na ambaye anawalea ni Zuchu ambaye ni mama yao mdogo.
Huo uongo wa kupindukia huo. Yaani Zuchu anaweza kulea watoto? Zuchu mwenyewe mtoto anawezaje kulea watoto? Yaani Zuchu ukimwona pale yeye mwenyewe mtoto anahitaji kulelewa. Anawezaje kulea wale watoto?
Zari kasema hivyo lakini anasema watoto wake wapo yani comfortable sana wakiwa na Zuchu.
Ndio maana nimesema yani hiyo ni trending kwa Zari namna ambavyo alivyo. Ili watu wamsikilize ni lazima aongelee habari za Diamond au habari za WCB. Akija yeye kama yeye Zari kuzungumza habari zozote, nani atakayemsikiliza? Au nafikiri hii nguvu Zari yuko nayo anaipata wapi? WCB na Diamond Platnumz. Unafikiri angekuwa hayuko sawa na Diamond na nini, unafikiri hizi balozi angezipata? Ni ngumu. Hii nguvu kubwa sana anaipata kwa sababu ya Diamond. Huo ndio uhalisia. Kwa hiyo habari ya kuzungumza sijui nini na nini, huo ni uongo huo. Uongo wa kupindukia.
Bwana, hizo ni facts za Mr. Pimbi. Tumepita naye ndugu yetu, tumezungumza mengi naye sana ambayo na imani utakuwa umeenjoy pia. Kikubwa bwana ametusanua kwamba safari ya India ndugu yetu Rayvanny bwana milioni 200 na zimeingia.
Sio mchezo. Kupiga show moja uingize milioni 280 sio mchezo. Na ndio pale nikizungumza, huyu ndio msanii pekee tajiri watu wanashindwa kuelewa. Jamani, Rayvanny ndio msanii tajiri Afrika Mashariki, watu wanashindwa kuelewa. Shida ya Rayvanny hana matashtiti. Hana zile show off. Hata mtu anaenda kununua nguo tu ananunua milioni 60. Ambayo milioni 60 mimi na wewe tukiipata tunajenga nyumba.
Nyumba nne unajenga. Rayvanny kanunua koti.
Yeye kaenda kununua koti tu. Sasa nafikiri mwenzio huyo? Msanii gani hapa Bongo au Afrika Mashariki amenunua nguo zaidi ya milioni 10? Nani? Wewe Diamond mwenyewe anunui hizo nguo zikazidi milioni 10. Nguo moja izidi milioni 10. Nani umemwona? Rayvanny kafanya hivyo na risiti tumeziona. Kwa hiyo sio mtu mdogo, ni mtu mkubwa na ni mtu mzito kweli kweli. Tunapaswa kumheshimu.
Pimbi, mimi nakushukuru ndugu yangu.
Marekani wanamuogopa Rayvanny. Wa Marekani wanamuogopa Rayvanny. Mtu analindwa na bodyguard wa Cardi B. Wewe unafanya masiara.
Bodyguard wa Cardi B.
Bodyguard wa Cardi B kamlinda Rayvanny.
Na Rayvanny akasema kwamba ile imemfundisha kwamba inabidi awaongezee sana maslahi mabodyguard wake ambao wanamlinda hapa Tanzania, kwa sababu hela aliyotoa kumlipa yule bodyguard wa Cardi B mwenyewe aliona aibu kwamba da.
Ni aibu, katoa hela nyingi dola kibao kwa ajili ya yule bodyguard kwa siku chache tu. Kagundua yeye mabodyguard wake anawalipa hela ndogo. Mimi nashukuru kwa sababu Rayvanny ana upeo mkubwa sana, lakini pia akili yake ni kubwa, ni mtu ambaye anaishi na watu wake vizuri. Msanii mwingine usingemuona akaongea hivi. Na ameniambia Mr. Pimbi, nikifika napandisha mishahara ya mabodyguard wangu pamoja na posho nazipandisha. Wewe imagine mabodyguard wana mishahara na posho zao. Posho hizi ndogo ndogo hizi, overwork sijui nini, wanakula posho.
Kwa haraka haraka unahisi mabodyguard wa Rayvanny labda awali kabla hajawapandishia sasa mishahara, unahisi wanaweza kuwa walikuwa wanalipwa shilingi ngapi?
Wale walikuwa wanakula milioni milioni.
Milioni kwa mwezi.
Yani wale wana kwa mfano kwa mwezi Rayvanny huwa ana project zake, labda kwa kwenye project tatu unakuta nitaenda Mlimani City, nitaenda huku, sababu yule haendi tu kiholela, umpigie simu aende tu. Kwa hana safari za mara kwa mara za kufuatana na mabodyguard. Kwa mwezi wale mabodyguard unaweza ukakuta wakawa na safari labda 4 au 5 na Rayvanny. Wanakula milioni na bado wana posho.
Vizuri watalala
Yaani watakula vizuri, watalala vizuri, na Rayvanny anawalipia kodi, anawalipia umeme, anawalipia maji, anawalipia bili zote
na wanapoishi.
Wanapoishi. Mtu mabodyguard tu kwa wahakikisha wamepata nyumba nzuri. Wanakaa kwenye nyumba nzuri. Bili ya umeme na maji ni juu ya Rayvanny. Unataka nini? Na wewe ukienda kumlinda Rayvanny kwa mwezi una trip naye 3 4 basi.
Una milioni.
Kaenda zake airport umemsindikiza. Umerudi unakaa unafanya shughuli zako.
Unamsubiri arudi.
Unamsubiri arudi umeenda. Na wakienda wakimsindikiza kuna posho. Yaani mbali na ule mshahara ulioko pale kuna posho.
Hizo ni facts za Mr. Pimbi bwana, na imani utakuwa umeenjoy sana mtazamaji wa Carrymastory TV. Tukipata wasaa mwingine ambao Mungu atakuwa ametujalia, na imani kuna mengi ambayo utayafahamu kutoka kwa mzee wa facts Mr. Pimbi. Mimi nakushukuru ndugu yangu, nafurahi nikiona comment wa Tanzania wanakuambia bwana Mr. Pimbi, sasa wewe ndo Mr. Pimbi tuliyekuwa tunamtaka.
Nakubali, nakubali, nakubali. Mimi mwenyewe nakubali wadau wangu wote wanaoshusha comment za matusi, wanaoshusha comment nzuri, mimi sichukii hata mmoja. Kwa sababu kushusha comment nzuri au mbaya ni huruka ya mtu. Kwa hiyo huwa nahesabu mimi yule hata anayetukana ni shabiki yangu, ile isipokuwa kutukana ni huruka yake.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.